Mganga huko.
Yes.
Yeye alijua hiyo siri. Kwa hiyo akawa anatoa ile sadaka ambayo moyo wake yaani unafahamu, una negotiate na Roho Mtakatifu ile sadaka. Hii ni sadaka maalum naitoa kwa ajili ya biashara yangu. Nitoe nini? Nafikiri watu wote ambao tumewahi kutoa sadaka za design unafahamu. Unaweza ukashika amount fulani ukaona Roho Mtakatifu anasema hapana. Ukaargue ndani ukasikia kabisa, na ukibisha ukitoa utasikia amani. Mpaka uitoe ile yenyewe ambayo ndani imepata kibali, alafu utaona jinsi ambavyo hiyo sadaka inapigana kinyume. Ziko vita ambazo utajikuta hujawahi kuomba, hujaomba, lakini utashangaa mbona hapa nimevuka. Utashangaa jambo kubwa limepita, unajiuliza tena, wiki hii sijafunga kabisa, mbona hili limekuvusha sadaka, mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Sasa majirani zake, ambaye kumbe kuna jirani yao mmoja ambaye yeye alikuwa amepanga, alikuwa anawaza kwamba mimi nataka nifunge huu mtaa. Unafahamu kwamba inaeleza kwamba maduka yote ni ya nguo, labda maduka kama 10. Wakaamua kusema mimi nataka nifunge huu mtaa, maduka yote haya hayatauza kabla mimi sijauza, mpaka mimi niuze, alafu ndio wengine watauza.
Amen.
Huyo mtu hajaokoka, hamjui Mungu, akawa ameenda kwa waganga wengi wa hapa nchini. Baada ya kuona kama vile waganga hawana nguvu sana, akaambiwa kuna mganga mzuri sana Kongo. Kwa akaamua kwenda Kongo. Lakini yule mganga akampa masharti. Ninaposema sadaka zina nguvu, hawa waganga huwa hawapokei bila sadaka. Wana sadaka zao, wote tunafahamu. Kuna mahali utaambiwa kuku, jambo lako lingine utaambiwa mbuzi, jambo lako lingine utaambiwa ng'ombe, na liko jambo utaambiwa mtoto wako wa pekee. Kwa sababu wanajua, unajua ile ni madhabahu. Shetani alikuwa mbinguni, anajua nguvu ya madhabahu inavyofanya kazi na nguvu ya sadaka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So yule mama kaandaa zile sadaka zake za kutosha tu, akaenda kule. Wakati nausikiliza huu shuhuda nikashangaa sana. Alipofika kule akaambiwa aende na sanda. Sanda hizi ambazo watu wanazitia. Lakini aende na idadi ya, let's say, hayo maduka yako 20. Kwa watu owners wako 20. Kwa aende na sanda 20. Akabeba sanda 20 sawa na maelekezo. Akasema uje na mdoli, mwanasesere ambao wanachezea watoto. Akaenda na mdoli. Akaenda mpaka huko. Basi wakafanya zile rituals zao, wakafanya ibada zao, wakafanya mambo yao, wakanuiza maneno yao, wakachukua zile sanda, wakazisemesha maneno yao wanayoyasemesha, wakamimina kama ni damu. Wakachukua ile mwanasesere wakampasua katikati, wakachukua zile sanda wakazitia ndani ya tumbo la yule mwanasesere wakafunga. Akasema sasa nenda ukauze. Akasema hii niliyokufanyia watakuuliza wote, ni kiboko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa akarudi akaendelea na biashara yake. Katika ule mstari ndo alikuwemo na huyo mama anayekupa ushuhuda wake ambaye ameokoka. Lakini walikuwepo wengine kama wawili watatu pia wameokoka. Na wenyewe walipomuona mwenzao wanawahi kwenye ile morning glory kabla hajawahi kufungua duka, wakaamua na wenyewe kuunga mstari wa kwenda morning glory. Kwa sababu mwenzetu tunamuona mafanikio yake, wakaamua kwenda kule na akawapa siri, mimi ninaomba, ninamkabidhi Mungu na ninatoa sadaka. Kwa hiyo akawa anaenda. Sasa yule aliyerudi kutoka Kongo akawa anashangaa. Ile duka la wale watu ambao wanaenda ile morning glory ndio linanawiri, yaani vile alivyotaka yeye auze, wao wanauza 10 times ya yeye alivyokuwa ameplani na mganga wake auze. Alisema nataka niende China like 7 times kabla hawa hawajaenda. Naona wenzake wanaenda labda mara 14, yeye yupo tu amechila, hafanyi chochote.
Amen.
Akashangaa, akaamua kulalamika, akafuata mtu aliyempeleka kwa mbona umenipeleka? Akasema hapana, mimi si unaona hapa nimeshaenda mara 30 inafika, tatizo ni nini? Akaanza kufuatilia, baadaye akagundua, akaanza kufuatilia wanaouza, sio wote, ni wachache. Katika kufuatilia wachache akagundua wameokoka. Akaanza kuwafuatilia kimya kimya, hawa wanaenda. Kwanza yeye hakuwa anajua wameokoka, alijua wanasali tu. Unajua hata sisi tumeokoka, kuna mtu anaweza kujua tunasali tu kama watu wengine wanavyosali, mpaka madhabahu zao zitakapoanguka chini kama Dagon, ndipo watamjua Mungu wetu kwamba tunayemwabudu ni Mungu tofauti na wanavyoenda wao makanisani. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa alipoanza kufuatilia akasema basi niwaulize wale wanaouza, wao wanaenda kwa mganga gani? Akawafuata, naomba nijue siri yenu, maana mimi nimefika mpaka Kongo. Wakasema usijali, kesho saa 11:30 wewe amka njoo hapa. Unajua wenzetu wanaenda kwa waganga wako makini sana na masharti.
Sidhani kama alifika saa 11:30, nahisi alifika saa 10. Akisubiri sasa wadamke waende kwa mganga. Kwa hiyo akafika pale, wakajikusanya, twende. Anaona wanaingia Glory in Christ. Mganga ndio yuko hapa, ndio yuko hapa, ndio mganga. Akashangaa, hapa si kanisani, ndio siri. Sisi siri tulio nayo ndio hii. Akasema ngoja nijaribu. Akaingia. Wakamweleza, sisi tunasali na tunatoa sadaka. Tumemaliza hapo. Na tunatoa sadaka kadri ya mioyo yetu inavyopata amani, ndivyo tunavyomtolea Mungu wetu. Akaingia Jumapili ya kwanza. Mungu alivyo mwaminifu, asipotaka kujiaibisha, ile siku ya kwanza alipoingia aliuza kuliko siku zingine zote. Akaingia siku ya pili akauza kuliko zote. Akaingia akasema, mchungaji wenu yuko wapi? Baada ya ibada sirudi kwenye maduka, naenda kumuona mchungaji. Mchungaji mwana sesele huyu hapa, nini sijui sana hizi hapa, yote sivitaki, na mtaka huyo Yesu wako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndipo mchungaji akamfunulia kwamba madhabahu unayopigana nayo ni ya Mungu aliye hai. Ni madhabahu ambayo inajitetea yenyewe. Ni madhabahu ambayo mganga yeyote chini ya jua anaipigia magoti, maana neno linasema kila goti litapigwa. Bwana asifiwe sana. Akaogopa, akatetemeka, akasema nilikuwa wapi kujua siri hizi? Mbona na mimi naingiaga makanisani, mbona sikuona hichi kitu? Akasema sasa umefika kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini nimesema hivyo? Nataka nikwambie kwamba hata mwisho wa mwaka ziko madhabahu ambazo, ama niseme mwisho wa majira, nisiseme mwisho wa mwaka, kwa sababu unaweza kuwa na jambo lako lina majira yake. Utakapofika mwisho wa majira, naomba ufahamu kwamba ziko madhabahu maalum ambazo shetani anaziandaa kwa ajili ya kuhakikisha huyamalizi majira yako vizuri. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa mwanafunzi unafanya vizuri sana form 1 mpaka form 3. Ukaanza form 4 term ya kwanza ukafanya vizuri sana. Ingia term ya pili, ambapo ndipo unaenda kufanya mtihani wako unaoandaa career ya maisha yako yote. Utashangaa umeinukiwa na ugonjwa. Nafikiri sisi ni mashahidi. Unaweza kuwa umekutana na hiyo story. Mtu anakuambia nilikuwa nakaribia kabisa kufanya mitihani, nikaumwa ikabidi ni postpone mtihani. Nilikuwa nakaribia kabisa kufanya mtihani, babangu akafariki, kila kitu kikavurugika. Unavyoniona hivi mimi ningekuwa nimeshafika chuo kikuu, lakini niliishia form 6, sikufanya mtihani wa mwisho. Baada ya baba kuondoka, ndugu akachukua mali, kila kitu kikavurugika, nikashindwa kusoma. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu ya zile madhabahu ambazo zinainuka maalum kuharibu mwisho wa jambo lako. Na ni kwa sababu shetani na ufalme wa giza unajua ya kwamba utukufu wa mwisho siku zote ni